Tatu za JPM hapa Watanzania wanapata nafasi ya kuzungumza au kuelezea kile ambacho wanakiona kimefanyika ndani ya kipindi hiki cha miaka mitatu na nusu. Sasa tunaitafuta kuelekea kukamilisha miaka minne, alafu tunakuwa tumebakiza mwaka mmoja kwenda kwenye uchaguzi mkuu na kuangalia ngwe yake ya kwanza amefanya nini, lakini bado watu wanayo ya kuzungumza kwa namna ambavyo wameona. Leo niko na msomi ambaye pia ni makamu naibu wa chuo kikuu cha Arusha University ambaye yeye atatuambia kwamba kipi anachokiona, kipi anachokitazama. Kama hakuna anachokiona pia atatuambia. Karibu mheshimiwa.
Nashukuru sana. Nimeona mengi, nimejifunza mengi kwenye utawala wa awamu ya tano. Mheshimiwa Rais Joseph John Pombe Magufuli amefanya makubwa. Tunayaona, mengine hayahitaji kuzungumza, kila mmoja anayaona kwa macho. Labda nizungumzie kwenye swala langu la elimu ambako ninasimamia upande huu niliko. Amefanya mambo makubwa. Tulikuwa tunahitaji mtu ambaye atabadilisha maeneo ya elimu ya msingi, elimu ya sekondari, na Mheshimiwa Rais amefanya hivyo. Na kwa hili tunampa big up sana. Amefanya jambo kubwa.
Okay.
Yeah, Kubwa.
Kingine?
Na vyuo vikuu wanafunzi wanapata mikopo inayostahili. Kwa hiyo katika eneo hilo hakuna mwanafunzi anayelalamika ya kwamba hajapata stahili yake ya mkopo, mradi tu aandae kichwa chake vizuri kwa ajili ya kujifunza.
Kwenye hii sekta ya elimu tunaangalia viwango au ubora wa elimu kabla yeye hajaingia madarakani na sasa hivi. Wewe kama mtaalamu wa masuala ya elimu unaona ubora umeongezeka au umeshuka?
Ubora umeongezeka sana.
Tukizingatia vigezo vipi?
Ubora umeongezeka kwa maana ya kwamba nadhani pita pita imekuwa kubwa, imekuwa nyingi tu, na Watanzania wanajua kwa vyuo vikuu vimepitiwa sana kuangalia ni vina ubora kiasi gani kuzalisha vijana ambao watakabiliana na dunia ya karne ya 21. Na utagundua kwamba kuna baadhi ya vyuo vilifungwa, program zao zingine zilisitishwa. Hii tu ni kwa ajili ya kutafuta kilicho bora zaidi. Kwa hiyo kwa hilo ninampongeza sana, na si vyuo vikuu tu, lakini hata vyuo vile vya kati navyo vilishughulikiwa vikaangaliwa, na bado ubora huu unaendelea, sio kwamba ameishia hapo, anaendelea kufanya kazi hii. Kwa hiyo kwa hilo ninampongeza pia.
Elimu bure ina changamoto nyingi ambazo kuna watu bado wanakosoa, wanasema kuna uwezekano tusipate kile kitu ambacho ni bora zaidi, kwa maana kwamba inahitaji gharama zaidi zile ambazo serikali inakuwa inachangia. Kwa hiyo huenda tukazalisha taifa la watu wasiokuwa na uwezo wa maarifa, na maanisha kwamba labda kujifunza kwa vitendo kupitia maabara na vitendea kazi vikakosekana kutokana labda hela ikawa haikidhi. Ninyi kama wasomi hili mnaliangaliaje?
Wanaoweza kusema kwamba elimu bure inaleta matatizo, wao labda pengine wana matatizo ya kufikiri. Kwa sababu Tanzania yetu ni kubwa na wanaoathirika sana ni watu walioko pembezoni, vijijini. Hali ni mbaya mno. Ukiwa mjini waweza kudhani ya kwamba mambo yote ni sawasawa, lakini wale watu walihitaji kipindi hiki kwa wakati huu. Utaona tu hata enrollment, udahili wa watoto darasa la kwanza, udahili wa chekechea na udahili katika nyanja zote umeongezeka kwa asilimia kubwa. Sasa tujiulize hawa wangekuwa wapi kama elimu bure isingekuwepo? Maana kungekuwa na tatizo kubwa zaidi kuliko la sasa. Mwanadamu ndivyo alivyo. Lazima tu katika kila jema, hatuwezi tukafanana wote katika kufikiri. Tutawaruhusu wafikiri wapendavyo, lakini bado tunasema amefanya kazi kubwa.
Mwisho kabisa, Mheshimiwa Rais anatutazama kupitia dakika tatu hizi ambazo zinamhusu yeye na utawala wake. Una kipi cha kusema?
Mwambie asonge mbele. Yule ni mwalimu wangu hata hivi. Nilifundisha sekondari, kwa hiyo ninamwamini, Tutavuka ng'ambo salama.
Unamwamini? Si ndio?
Ndio.
Okay, kwa sababu umegusia hapo sio mbaya. Wakati anakufundisha yeye kama mwalimu, kile alichokuwa anakisimamia kwa nafasi ile ya ualimu kwenye urais, unaona kuna uhusiano?
Uhusiano mkubwa sana. Naona daktari hajabadilika. Ni yule yule. Misimamo aliyokuwa nayo pale shuleni wakati akinifundisha Sengerema Sekondari, ninaiona iko vile vile na hajabadilika kwa kweli. Ni mtu wa misimamo, ni mtu wa maamuzi, na ninavyoona na anavyoyafanya sasa hivi sijaona kama vile kwamba amekuja nayo tu juzi, lakini ametoka nayo zamani.
Na mimi nikushukuru sana. Hizi ziko ni dakika 3 TV na mimi niko Rumba, nikutakie utazamaji mwema wa vipindi vingine.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.
Hivi ndivyo maisha hunoga unapokuwa na kinywaji cha Jambo. Sherekea pati la kijanja popote ulipo ukiwa umeshika mkononi kinywaji cha Jambo.
Tuburudike na maji ya Jambo kukata kiu yako.
Jambo, jambo bwana, kinywaji changu namba moja.
Tuburudike na kinywaji cha Jambo kutoka Jambo Food Product, iwe Jambo Coco Pine, Jambo Pineapple Extra, Jambo Power, Jambo Orange Milk na Jambo Lina yenye ladha ya maziwa. Jamukaya.
Naitwa Catherine Kahabi, kama balozi wa Javel G. Kazi yangu kubwa ni kukukumbusha usalama wako kwanza uwapo kazini kwa kutumia bidhaa bora kabisa kutoka Javel G Hardware and Machinery Company. Javel G Hardware and Machinery Company Limited tuna bidhaa tofauti tofauti kama vile protection helmets, face shield, worksuit, raincoat, roadworks, self boots na gum boots, gloves mbalimbali, fire extinguishers, winter jackets, mask na nyingine nyingi. Unatupataje? Tupigie sasa hivi kwa 0753600099 au 0787522672 au wasiliana nasi kwa barua pepe yani info@jhmsavage.co.tz.